Iliyokubalika. Hivyo Mungu wa majeshi, tunazidi kujisogeza mikononi mwako. Ninaisogeza ibada hii mikononi mwako, nikiwasogeza hata ndugu zetu waliopo njiani wakiendelea kuja mahali hapa Baba, ninawaweka mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, vyote tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Baba tunakuomba, amen.
Mbona inaonekana?
Sasa
Amen.
isije ikadondoka.
Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi.
Inamisha kidogo kama kimenyooka sana
Nimekwama karibu kwenye hii sehemu ya tatu, lakini natamani sana leo niimalizie ili nipate fursa ya kuweza
Hivi hivi vyovyote tu, yani ukiweka hivi inafuata.
unarekodi.
kuendelea na vipengele vingine. Tunaangalia kwa nini tunahitaji uamsho, au tunaangalia sababu za sisi kuhitaji uamsho, na katika kuhitaji uamsho tuko na ile sababu ya kwanza.
Angalia usiitikise sana isije ikachomeka.
Sababu ya kwanza na ya msingi sana, kwa sababu kanisa tunahitaji uamsho kwa ajili ya kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Amina, ile hali ya kurudi nyuma. Na katika hali ya kurudi nyuma tumekuwa tukiangalia sasa vile vipengele vinavyohusiana kwa nini tunarudi, yani ishara zinazotuonyesha kwamba tunarudi nyuma. Kitu gani kinachosema, yani kinachotuonyesha kwamba sasa tunarudi nyuma au tumerudi nyuma au kuna kupoa au kuna uvuguvugu. Ndivyo ambavyo tumekuwa tukiangalia. Tuliangalia kile kipengele cha kwanza, tukaangalia kile kipengele cha pili, na sasa tupo kwenye ile sehemu ya tatu inayosema karama halisi na utendaji au madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa la leo. Karama halisi, utendaji au madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa siku ya leo. Niliwaambia jana natumia neno halisi kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana mahali pengine kama ni karama, lakini ukweli sio karama. Tuko sawa sawa? Vinaonekana kama ni kuna karama, kunaonekana kama kuna vitu vinatenda kazi, lakini japokuwa kuna baadhi ya maeneo machache sana vinafanya kazi. Na moja kati ya maeneo hayo machache hapa kanisani kwetu tumemwona Mungu akifanya kwa sehemu fulani, japokuwa bado hatujaridhika, tunamhitaji Mungu zaidi, kwa sababu tumeona watu wanajitoa. Mfano kama sasa hivi hii kamati ya uinjilisti wamekuwa na maombi ya mfungo mrefu, mpaka sasa hivi wanaendelea na maombi. Hata sasa wako walikuwa kwenye mkesha hapa. Sasa kwa kujitoa namna hiyo, lazima vitu vionekane. Amina wapendwa, lazima vitu vionekane, na kuna vitu vinaonekana. Kuna watu ambao walikuwa ni viwete wanafunguliwa, na sisi ni mashahidi na wakashuhudia kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna watu walikuwa ni vichaa kabisa wakafunguliwa. Kwa hiyo maana yake tunaona Mungu akifanya kazi. Kumbe inawezekana, lakini inahitaji gharama ambao watumishi wa leo hawataki kuweza kuiona. Sasa tumekuwa tukiangalia lile andiko la Samueli wa kwanza 3:1. Kwenye Samueli wa kwanza 3:1 tunaona pale mtoto Samueli akimtumikia Bwana mbele ya Eli, lakini Biblia inasema neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo nini dhahiri.
Jitahidi kumweka katikati.
Hiyo ikiwa ni ishara. Lakini pia tukamwangalia Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12:31, takeni sana karama zilizo kuu. Lakini 14 ule mstari wa 12, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Na hapa tuliweza kuangalia maana ya karama na tukaangalia kwamba karama ni aina ya upako juu ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu ambao ili kukamilisha mapenzi ya Mungu. Tukaona pia karama ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya watu wake, na nikasema ni tofauti na tunda la Roho. Tunda vyote vinakuja kwa mtu huyo huyo, lakini karama Mungu anazitoa, yule anampa hiki, yule anampa kile. Tunda la Roho kila mtu lazima uwe nayo matunda yote tisa. Amina wapendwa. Kwa unaweza kuona tofauti na utendaji. Hii nyingine, tunda la Roho ni tabia ya Mungu ndani ya muamini. Karama ni utendaji kazi wa Mungu. Kwa hiyo nikasema karama zinaweza kuigwa, lakini tunda la Roho huwa haliwezi kuigwa, kwa sababu ile ni hulka, ile ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Sasa tuko pale kwenye makundi, katika makundi ya karama kwa mujibu wa Korintho wa kwanza
Sura ya 12 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10, lakini pia kuna Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 11.
Sasa hapa tuliweza kuangalia makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linahusu karama za ufunuo. Ndani yake pale kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima na kupambanua roho. Lakini tukaangalia kundi la pili ni zile karama za kunena. Zile karama za kunena, karama za kunena zinahusisha pale unabii, zinaonyesha kwamba kunena kwa lugha au aina za lugha na kutafsiri lugha. Sasa leo nataka niende kwenye ile sehemu, kundi la tatu na lile kundi la nne. Huwa nafanya hivyo ili kama mtu ni mara yako ya kwanza angalau ujue tumetoka wapi tunaenda wapi. Amina wapendwa. Sasa sehemu ile namba tatu tunaona lile kundi la tatu la karama. Kundi hili ni kundi la muhimu pia sana. Karama ambazo pia hazionekani zikitenda kazi kwa nguvu sana kwenye kanisa la sasa, zimekuwa ni adimu. Kwenye kundi hili nasema ni karama za nguvu. Kundi la tatu ni lile linalohusiana na karama za nguvu. Ndani ya karama za nguvu, ndani yake kuna miujiza. Miujiza ni sehemu ya karama za Mungu. Miujiza, lakini ndani yake kuna karama za kuponya au uponyaji. Ndani yake kuna karama za imani. Sasa hizi zote, karama hizi zote tatu ni kanisa, katika kanisa la sasa zimekuwa adimu, na tunazihitaji sana zijidhihirishe kuonyesha kwamba kuna kitu kinachoendelea. Miujiza ndani ya kanisa. Bwana anasema wengine walipewa, huyu anapewa hili, huyu anapewa neno la miujiza, nguvu ya kutenda miujiza. Hizi zinaitwa ni karama za nguvu. Yaani ni karama ambazo zinaonyesha kwamba kuna nguvu ya Mungu inayotembea. Amina pendwa. Ni karama ambazo zinadhihirisha nguvu ya Mungu. Ni karama ambazo zinadhihirisha ile nguvu ya Mungu inayotembea. Sasa ndani ya karama hiyo ya kwanza kabisa ni miujiza. Tunahitaji kuona miujiza ikitokea. Tunaona Yesu akifanya miujiza mbalimbali. Amina pendwa. Miujiza mbalimbali ambayo Yesu alifanya. Na tunaona mitume pia walifanya miujiza mbalimbali. Na miujiza mbalimbali ambayo tunaona Yesu akiifanya. Muujiza mojawapo ni kubadili yale maji kuwa divai. Tuko sawa sawa? Ule ni muujiza. Amina pendwa. Muujiza mojawapo ambao Yesu anautenda ni ile mikate ilikuwa mikate mingapi ile? Na samaki wangapi? Akafanya kuwa ngapi? Ule ni miujiza. Tuko sawa sawa? Kwa tunahitaji kuona vitu vikitokea. Lakini tunaona kuna karama za uponyaji au za kuponya. Tunaona Yesu mwenyewe akitendea haki karama ya uponyaji. Tunaona akiwaponya watu. Mmojawapo tunaona mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka ngapi ile? 10 na ngapi? 12, sawa sawa. Lakini kwa kutumia ile karama ya uponyaji huyu mwanamke anafunguliwa. Tunamuona Bartimayo alikuwa kipofu, sawa sawa. Tunaona anafunguliwa. Amina pendwa. Kwa tunaona karama ya miujiza ikifanya kazi au na kuponya inafanya kazi. Lakini kuna imani. Mambo yanapokuwa magumu, hayawezekani, yanaonekana hayaendi, Bwana anaweka karama za imani kwa watu ili kanisa litiwe moyo. Amina pendwa, tuweze kuendelea. Sasa kuna kundi la nne la karama. Kundi hili la karama zinaitwa karama za huduma. Na hii tunakuta kwenye Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 11. Hapa tunakuta kuna karama za huduma, karama za utumishi, karama za huduma ambazo Mungu ameziweka kama ofisi ya kufanya kazi. Sasa kwenye karama za huduma hapa ndipo palipo na changanyikeni nyingi, kwamba hapa kwenye karama za huduma au karama za utumishi watu wamechukua kama cheo, na hiki ndicho ambacho hata wanafunzi wake pia Wenyewe pia walichanganyikiwa. Na ndio maana Yesu anaamua awaonyeshe hiyo habari ya karama za huduma. Maana yake ni kushuka, ni karama ya utumishi. Unaposoma Yohana sura ya 13 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8, unaona Yesu anawaonyesha kwamba utumishi au huduma sio cheo, sio ubwana. Halo, tuko sawa sawa? Sio kwamba sasa ukishapata karama hii ikafanya kazi katika ofisi basi wewe unakuwa cheo, inakuwa ni namna fulani ya cheo. Ndio maana ukiangalia nyakati za leo kuna vitu ambavyo ukivitazama mpaka unachoka mwenyewe. Unakuta kuna watumishi ambao wamechanganya, na hiyo ni kwa sababu ile ile wana dalili au wanaonekana kama ni wataua, lakini hawana nini? Utaua nani? Wakizikana nguvu za Bwana. Na hiyo ndio kitu ambacho kinachotokea. Sasa unakuta mtu mmoja anajiita macheo. Angalia mtu anavyoweka kilo, yani yeye kuongeza kilo yake. Mtu mmoja anaanza dokta, huyo huyo anajiita nani? Mtume. Huyo anajiita nani? Nabii. Tuko sawa sawa? Yote hayo ni nini? Ni kuonyesha kwamba yeye ni mtu fulani mwenye nafasi fulani. Tuko sawa sawa? Ndio maana Yesu ili kutaka kuwaonyesha, unaona anawafundisha, anachukua maji alafu anachukua na taulo, anaanza kuwatawaza wanafunzi wake. Tunasoma kwenye Yohana hii, Yohana sura ya 13 4 mpaka 8. Anachukua taulo, anachukua na maji, anawatawadha. Wanafunzi wake wanashangaa, huyu si ndio mkubwa, huyu si ndio Mungu, huyu si ndio mwalimu, huyu si ndio nani, anawezaje kufanya kazi hii? Ni kitu ambacho watumishi wengi wa nyakati za sasa hawawezi. Halo? Watumishi wengi wa sasa wanajiona wao wako kwenye hatua fulani, wanajiona wao wako kwenye hatua fulani. Nataka nikupe mfano, nikupe tu ushuhuda wangu mwenyewe. Nataka utambue, sijui kama unafahamu, mimi karibu kila Jumamosi kwenda Jumapili huwa nakuwa na mkesha hapa, na ile asubuhi huwa tuna kazi hapa. Huwa unakuta kuna viti vimekwisha safi, ni mchungaji wakati mwingine ndio unayefanya hizo kazi. Nafuta vumbi, napanga hivyo viti ili wewe ukija ukae mahali nini pazuri, sawa sawa. Mahali hapajakaa sawa narekebisha. Wakati mwingine tunakuwa na kina Zakaria, tunafanya hiki, tunafanya kile, watu waliopo tunafanya vitu. Mimi sio Bwana. Halo? Mimi sio mwana, mimi ni mtumishi. Amina wapendwa. Ndio maana naweza nikafagia, ndio maana naweza nikafuta viti, ndio maana naweza nikapanga viti, ndio maana naweza nikafanya kazi yoyote kanisani. Na ninaifanya. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi nafasi yangu ya huduma ya kichungaji sio cheo. Haleluya wapendwa. Hii ni huduma. Lakini watumishi wa leo, hapa ndipo ambapo watu wanajichanganya. Sasa ndani ya karama hii kuna karama ya utume. Bwana, ukisoma kwenye Waefeso inasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Kuna karama ya utume. Karama ya utume ni karama inayohusiana na umisheni, ni karama inayohusisha watu kwenda mahali ambapo injili haijafika, watu hawajafikiwa na injili, watu hawajui Yesu. Kwenda mahali, toka pale mahali katika mji wako ulipo, nenda mahali ambapo utamtumikia Bwana. Watu hawamjui Bwana. Lakini nyakati za leo unakuta mtu yuko Dar es Salaam, na nyakati za leo unakuta yuko mtu kwenye mji mkubwa sawa sawa na mimi nipo hapa Iringa, nianze kujipa mimi ni mtume. Kwa nini? Ni kwa sababu nataka nionekane nina kitu cha tofauti, exceptional, kwamba ni kitu mimi ni wa tofauti. Hapana, hii ni huduma, na huduma ni utumishi. Tuko sawa sawa? Nijipe majina mangapi? Hii ni huduma. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu ambao kuna karama nyingine inaitwa karama ya unabii, yaani ofisi kama ya nabii. Bwana Yesu atusaidie. Na hapa ndipo ambapo pamekuwa changanyikeni, mpaka watu wengine ni kama wanaikataa kabisa, hata haipo, lakini kwa sababu ya mchanganyiko wa vitu vinavyofanyika pale. Unabii, nabii ni nani? Nabii ni mnenaji wa Bwana.
Lakini leo hii hawa watu wanaitwa nafasi ya unabii hawafanyi hivyo vitu, na walio wengi wanafanya vitu ambavyo vya ushirikina kabisa. Unakuta hata unashangaa ukiangalia na matendo yao wanayofanya tofauti kabisa, mpaka wameichafua hiyo ofisi ya unabii, mpaka watu wanaiogopa. Tuko sawa sawa? Lakini ni huduma iliyo kamili kabisa ambayo Bwana ameitoa kwa watu wake, na ili huduma hiyo itende kazi, sharti ya mtu kuwa mnyenyekevu. Lakini huduma hii haionekani, inaonekana imechanganywa. Huyo mtu anajiita mimi mtume, nabii, lakini anaposimama pale, hayo anayofanya kwa watu ni vituko. Watu wengine anawalisha nyoka, watu wengine anawapulizia expel, ile dawa ya kuua mbu, mtu anapulizia nabii wewe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wengine wanafanya vitu ambavyo vinawadhalilisha wanawake. Yaani ukiangalia unaweza ukalia machozi. Ni kwa sababu kuna shida nyakati za sasa. Ni kwamba watu hao sio manabii wa kweli, isipokuwa wamevaa majani. Halo? Wana mfano wa utauwa, lakini huku wakikana nguvu zake. Ndicho ambacho Paulo anamwambia Timotheo sura ya 3. Kwa hiyo wana mfano wa utauwa, wana mfano wa unabii, sio manabii, makanjanja tu. Manabii wa leo unaenda kwake, una shida, anakwambia weka hapa 200,000. Nani? Mungu wapi kwenye Biblia tunaambiwa hiyo tuanze kutoa huduma kwa pesa? Tumepewa bure, tunataka tutoe nini? Bure. Manabii wa leo unakuta kuna watu ambao wanauza mafuta, imekuwa ni biashara. Wanasema haya ni mafuta ya nini? Ya upako. Hakuna kitu, ni makanjanja tu hao. Tunamhitaji Bwana. Hebu Bwana aliponye kanisa lake. Ndio maana tunahitaji uamsho, uamsho utokee, na ukitokea haya mambo yote yatajiweka. Ni kwamba hawa watu wanafanya ni kutafuta, ni kuweza kujionyesha kwa tamaa zao zenyewe. Ukiona mahali popote mtu anakwambia ili uweze kuhudumiwa toa pesa, huyo ni tapeli. Kuna karama ya huduma nyingine ya uinjilisti. Karama hii na yenyewe ni karama ya muhimu ya kuhubiri Injili, lakini tayari wamekwisha ingia matapeli. Leo hii ukitaka kumhubiri, ukitaka kumtafuta mwinjilisti, anakwambia leta hela kwanza. Leta hela kwanza ndio niweze kuja kuhubiri mkutano. Nani amekwambia hilo? Tunasoma katika historia ya kanisa letu, kuna watu walitembea kwa miguu kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Amen.
Leo hii hicho kitu hakipo tena. Ndio maana Paulo anasema na hao nao ujitenge nao. Ukiona mtu yoyote ambaye anasema yeye ni mwinjilisti, anakwambia Bwana siwezi kuja, tanguliza pesa, huyo ni tapeli. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna karama ya uchungaji, ofisi ya uchungaji na yenyewe pia imevamiwa. Unakuta kuna watu ambao wanaitwa wachungaji ni kwa sababu wameingia pale kutafuta pesa, kutafuta maisha yao bora. Hawazifanyi kazi za kichungaji, wanawadanganya watu. Inanisikitisha sana. Niliwaambia hata juzi, huwa inanisikitisha ninapoambiwa kuna mchungaji fulani amebaka mwanamke, amebaka mtoto fulani, amebaka binti fulani. Huyo sio mchungaji, huyo ni kanjanja tu kwenye ibunwai, sio mchungaji. Kuna watu wameingia ambao sio wachungaji. Kweli wako wachungaji wa kweli, lakini hao watu wanatuharibia. Niliwaambia juzi, nyakati za leo, hata mchungaji wa kweli unapomwalika binti, unapomwita binti, naomba uje nije nikusaidie, anakuja anaanza kujifikiria fikiria, hivi nikiingia huko ikitokea, anaenda huko anaangalia nyumba, hivi kuna usalama huko? Anatafuta na tracksuit na kuongeza na nguo nyingine ili akiingia ikitokea aweze kufanya nini? Kujilinda. Hawa watu wanaharibu. Haleluya.
Amen.
Kuna karama ya ofisi ya ualimu, na wenyewe pia kuna walimu wa uongo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wapendwa, hayo yanawezekana, yanawezekana. Tunaona kile kitabu, mfano kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona hizi udhihirisho wa hizi karama. Nataka nikutajie kwa haraka haraka. Unaona udhihirisho wa nguvu Ya Mungu ikitembea kupitia kwenye karama halisi. Ukisoma sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza kwenye mlango wa uzuri, Petro na Yohana sasa wanakwea kuingia wapi? Hekaluni. Pale nje kwenye mlango wa uzuri wanakuta kiwete ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa. Wanasema tutazame sisi, tulicho nacho ni hichi, kwa jina la Yesu simama uende. Tunaona vitu vikitokea. Amina wapendwa. Tunarudi zamani, kuna sura ile ya pili ule mstari wa 43, sura ya Matendo ya Mitume 2:43, Biblia inasema ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Amina wapendwa. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Tunaona ishara na maajabu ikitendeka. Ukaenda kwenye ile sura ya 5 ule mstari wa 12, Biblia inasema kwa mikono ya mitume ishara na maajabu mengi ilitendeka. Amina wapendwa. Kwa mikono ya nani? Ya mitume ishara na maajabu mengi yakatendeka. Kwenye sura ya 5 hiyo hiyo ule mstari wa 15, Biblia inasema hata kile kivuli Petro akitembea, lile vivuli walikuwa wanaweka wagonjwa na watu wanafunguliwa. Hiyo ndio ishara na maajabu ambayo tunataka Bwana afanye, arejeshe upya. E Bwana, fufua kazi yako. E Bwana, fufua kazi yako. Ukienda kwenye sura ya 13 unamwona sasa Paulo tena. Unamwona kwa jina la Sauli, kwa kutoa tutamko, ana mtu mmoja anaitwa Elima ambaye ni mchawi, pale pale anakuwa ni kipofu. Elima alikuwa anazuia injili isimfikie liwali. Na Paulo anatamka tangu sasa utakuwa kipofu, na dakika hiyo hiyo kitu kinatokea. Tukitamka katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatokea, lakini kuna gharama ya kufunga na kuomba, kuna gharama ya matengenezo. Lakini ukaenda kwenye sura ya 14 na mstari wa 8 tunajifunza habari ya kule Listra. Tunamwona kiwete kule Listra, Paulo huyo huyo katika mji wa Listra, kiwete ambaye hakuwahi kusimama katika maisha yake yote, lakini Paulo anasema simama kwa miguu yako sawa sawa. Sasa hiyo hiyo Biblia inasema akasimama, akaanza kutembea, akaenda mpaka watu wa Listra wakasema huyu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Wanatakiwa watu wamuone Mungu kupitia katika kanisa la Bwana, waseme huyo ndio Mungu wa Israeli anayetenda kupitia kwenye kanisa la Bwana. Lakini ukaenda kwenye sura ya 19 ule mstari wa 11, Biblia inasema huyo Paulo alifanya miujiza kupita kawaida. Haleluya wapendwa. Kwa maana yake nachotaka hapa kusema haya ni mambo yanawezekana. Tuache kuwadanganya watu, turudi kwenye magoti, tutengeneze. Kumbuka nasema kwa nini tunahitaji uamsho. Naomba wakati Sound of Hope mkija hapa mbele, nasema hivi, kanisa la sasa, tambua kwamba hata sasa mkono wa Bwana wa kutenda miujiza haujapungua. Tunahitaji kufanya matengenezo kwanza. Yaani mkono wa Bwana wa kutenda miujiza haujapungua. Kinachotakiwa tufanye matengenezo kwanza. Unaposoma Isaya 59 ule mstari wa kwanza na ule wa pili unasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Maanake mkono wa Bwana haujapungua. Twende kwenye toba na utakaso. Twende tukazitake sana hizi karama zitende kazi ndani ya kanisa. Tuache uongo wa dakika za sasa. Unakuta mtu huyo mmoja ana karama zaidi ya 4 5. Si kweli. Na si kweli kwamba hizo karama zifanye kazi kwa mchungaji tu. Hapana. Ndani ya kanisa karama zitende kazi. Kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi, kwa watu, karama za Roho Mtakatifu zidhihirike, sio kwa mtu mmoja. Yaani huyo huyo awe nabii, huyo huyo, hapana. Sio mpango wa Mungu namna hiyo. Isipokuwa hapa watu wanatafuta majina, wanatafuta kujikweza, na ajikwezae atafanya nini? Simama pale ulipo, Sound of Hope tuongoze kwenye maombi, kwenye sifu na kuabudu. Pastor Fred atakuja kutuongoza kwenye sehemu ile ya maombi. Asante sana.
Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono ukishuka
Zake. Tumekuja ili kwamba tuone yale anayotufundisha yeye, tuone neema yake katikati ya maisha yetu. Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunahitaji Bwana hili la karama. Baba, tumejifunza mambo mengi mahali hapa kwamba pasipo karama zako hatuwezi kufanya jambo lolote Bwana. Maana karama zako e Mungu za imani, karama zako za uponyaji, karama zako za nguvu. Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji Baba, achilia karama zako, hasa zile karama za nguvu katikati ya watu wako Bwana, ili tuweze kufanya uponyaji, ili mahali hapa Bwana watu wapokee uponyaji na majibu yao, ili mahali hapa Bwana watu wakutane na nguvu zako Baba, mahali hapa Bwana watu wakutane na uwezo wako Baba. Baba, tunahitaji karama zako asubuhi ya leo. Achilia Bwana neema ya karama, achilia Bwana mafuta ya Roho Mtakatifu katikati ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji karama zako Bwana, tunahitaji karama zako Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akuwezeshe. Take Bwana na nguvu zake, zitake karama zake. Paulo anasema takeni sana karama za Roho, nasi tuzitake karama za Roho asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia karama zako, Bwana, achilia karama zako katikati ya maisha yetu, katikati ya waamini Bwana, katikati yetu Bwana, achilia karama Bwana, maana karama oh, ndio mafuta yako, oh, ndio utendaji wako, oh, ndio upako wako, oh, ndio uwezeshi wako. Achilia karama Mungu wetu, tupe karama Bwana, karama za uongozi, karama za huduma, karama za uongozi, karama za huduma, karama za huduma, huduma ya uinjilisti, huduma ya mitume, huduma ya uchungaji, huduma ya uinjilisti, huduma ya ualimu. Bwana, achilia huduma zako ndani ya watu wako Baba. Tunazihitaji Bwana huduma hizi, tunazihitaji karama za huduma, tunazihitaji karama za uongozi katikati ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana ninakuhitaji asubuhi ya leo. Mlingane Bwana asubuhi ya leo, mwite Bwana asubuhi ya leo, mwite Bwana asubuhi ya leo, mwite Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana nakuhitaji, sitaki kukaa hivi hivi, nahitaji karama, nahitaji karama. Maana umetoa kwa ajili ya kanisa, umetoa kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja. Mwambie Bwana nahitaji karama, karama za kupambanua roho, ambaye ndiye polisi wa kanisa, ambaye ndiye polisi wa kanisa. Mwambie Bwana nahitaji kupambanua yanayoendelea katika dunia ya leo, yanayoendelea katika dunia ya leo, mambo yaliyo ni machafu mno, mambo ambayo hayaendeki katikati yetu, mambo ambayo ni mabaya. Mwambie Bwana nahitaji karama ya imani ili niweze kutenda mambo yote ya kiimani, ili niweze kupita katika magumu. Nahitaji karama ya imani katika jina la Yesu. Bwana tunakuhitaji, Bwana tunakuhitaji asubuhi ya leo, Bwana tunakuhitaji asubuhi ya leo, Bwana tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tunahitaji karama zako, tunahitaji karama zako Mungu wetu. Hatutaweza bila wewe Bwana, hatutaweza bila wewe Bwana. Tunajiachilia kwako Simba wa Yuda, tunajiachilia kwako Alfa na Omega, tunajiachilia kwako Adonai. Wewe ni Adonai, wewe ni Adonai. Tunajiachilia kwako asubuhi ya leo, tukihitaji Bwana ombi hili, tukihitaji uamsho Bwana, tukihitaji uturudie tena Baba, tukihitaji neema yako Baba, katika jina la Yesu. Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Mwambie Mungu wangu nakushukuru, mwambie Baba yangu nakushukuru kwa kunifundisha kwa habari ya karama, kwa habari ya karama, kwa habari ya karama, kwa habari ya karama, kwa habari ya karama. Mwambie Bwana ninakushukuru, umenifundisha, umenifundisha, umenifundisha Baba, umenifundisha Yesu, umenifundisha Baba. Nisaidie Bwana kutenda
Kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Nisaidie Bwana ili niyatendee kazi haya yote. Mwambie Bwana na kushukuru. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Hakika wewe ni mfundishi, umesema unatufundisha ili tupate faida. Oh Yesu, wewe ni mwalimu mwema, umetufundisha Bwana asubuhi ya leo, umetufundisha Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa wema wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi, shangilie Bwana kwa makofi mengi, mpe Bwana utukufu kwa makofi yako. Haleluya! Simama mahali pale ulipo yako. Tunamwamini Mungu kwamba kuna wakati anaponya kwa neno lake. Kuna wakati neno linapokuwa linapita linaponya katika nafsi zetu na kutuweka huru.
Baba, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Asante kwa kutuleta mahali hapa na kuwa na kipindi kizuri cha kuleta haja zetu. Asante kwa ajili ya ibada ya sehemu ya kwanza ya maombi tuliyoanza tangu saa 12 kasoro robo. Na asante Bwana kwa ajili ya sehemu ya pili ya semina ambayo ni neno lako la uzima. Na asante kwa ajili ya sehemu ya tatu kwa ajili ya maombi na kuhitimisha pamoja na sadaka. Bwana Yesu, ndipo tunapohitimisha ibada hii. Na weka watu wako Bwana, nikikuhitaji Bwana, waguse watu wako ili waweze kufika tena wakati wa ibada ya jioni mahali hapa Bwana, wakati ibada ya maombi watu wako walete tena mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunapotawanyika sasa Baba, tembea na watu wako, kila anayeondoka mahali hapa Bwana, Bwana ukapate kumuonekania, ukapate kuwa pamoja naye, hatua zako zikawe ni hatua zake, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Bwana usimwache. Bwana, tusaidie uamsho katika kanisa la kizazi cha sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uamsho ukaanzie mahali hapa ICC Lugano, na hatimaye ukasambae na mahali pengine kama ilivyoanzia Azusa Street, hatimaye ukasambaa dunia nzima. Naomba Bwana ukafanye kitu sasa, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako sasa, na sadaka hii tunasogeza mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen.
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 Nirudie kusema jambo hili. Paulo anamwambia Timotheo kwamba hao watu ambao wenye mfano wa utauwa wakizikana nguvu zake, pale mwisho anasema na hao nao fanye nini? Ujiepushe nao. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Ukiona mtu anakwenda tofauti na hiyo, kimbia. Mungu akubariki, tuendelee na amani ya Bwana. Asante sana.